Haleluya, haleluya watu wa Mungu, wanafamilia wa Miguuni pa Yesu. Nina katika jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Tumepata neema tena kuweza kuwepo mahali hapa Miguuni pa Yesu kwa ajili ya kujifunza. Tunamshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya pekee sana. Nikukaribishe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia mahali hapa, na pengine ni mara ya kwanza unanisikia. Niliyeko mbele yako ni Mchungaji Emma Nhigula, mwalimu wa kukuletea masomo hapa Miguuni pa Yesu. Na ninajisikia vizuri sana kwamba wewe pia umefanyika sehemu ya familia hii ya Miguuni pa Yesu. Karibu, endelea kukaribisha na ndugu zako wengi, rafiki zako na jamaa zako, ili tuweze kujifunza pamoja. Kabla hatujaendelea, nipe nafasi niweze kumshukuru Mungu, halafu tutaendelea baada ya hapo. Mungu wetu, kwa mara nyingine tena umetupa nafasi ya kuweza kuketi hapa miguuni pa Yesu katika kujifunza neno lako. Tuna kila sababu ya kukushukuru Bwana. Tunajua ni kwa neema yako na tunajua wewe ni Mungu tufundishaye ili tupate faida. Basi tuko hapa tujifunze na tupate faida ya kuketi miguuni pako, kama vile Mariamu alipoketi miguuni pako na ukasema hilo ndilo fungu ambalo halitaondolewa. Basi sisi pia tumechagua fungu hilo, tukae hapa tujifunze. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Tumekuwa katika mfululizo wa masomo yanayohusiana na misingi yetu ya imani, na tumekwisha kutazama msingi mmoja tukaumaliza, Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa, na tumekuwa na vipindi kadhaa vya kuzungumza msingi wetu wa pili, yaani imani yetu katika Mungu mmoja na wa kweli. Na katika kipindi kilichopita tuliangalia vile ambavyo Mungu amejifunua kupitia maandiko, tukajifunza vile ambavyo Mungu amejifunua kupitia majina yake, na tuliangalia majina matatu ambayo yanamfunua Mungu. Tulimwangalia Mungu kama Yehova, tulianza na Elohim ambaye amejifunua katika uumbaji kama Mungu muumbaji, Mungu mwenye nguvu. Lakini tumemtazama kama Mungu Yawe au Yehova, na ni Mungu ambaye anatunza maagano. Lakini pia tukamtazama kama Mungu Adonai, mwenye enzi, Mungu mwenye enzi. Lakini tulipata pia nafasi ya kutazama sifa zake katika asili yake ya uungu. Yeye ni Mungu wa namna gani? Kwa tulianza kwenye kipindi kilichopita kutazama asili ya Mungu, his nature. Na katika kuitazama asili ya Mungu tulianza kuzitazama sifa zake. Tukamsema kwamba yeye ni Mungu wa namna gani kupitia asili yake, jinsi anavyojifunua kwenye maandiko. Natamani siku ya leo tuendelee, maana tulizitazama sifa zake mbili. Tulimtazama Mungu mtakatifu, tukasema yeye ni Mungu mtakatifu. Tukazisema sifa zake kama Mungu mtakatifu. Halafu tukamsema kama Mungu mwaminifu, tukausema uaminifu wake jinsi alivyojifunua kwenye maandiko na katika maisha ya wale waliotangulia kuishi kabla yetu. Nilisema leo tutaendelea, lakini tutaweka nguvu kubwa kwanza katika kutazama sifa yake ya haki, kwamba yeye ni Mungu mwenye haki. Kwa hiyo tunaendelea kwenye somo letu la Mungu mmoja na wa kweli, na leo tunatazama sifa zake kama mwendelezo wa somo lililopita, na tunaanza kwa kuitazama sifa yake ya haki. He is a righteous God. Mungu amejitambulisha kuwa ni Mungu mwenye haki. Nitakusomea maandiko mfululizo kidogo kama nilivyoyaandaa hapa. Ukiangalia kwenye Zaburi, twende pamoja taratibu kwenye maandiko ili tusijifunze kutokea hewani, tujifunze kutokea kwenye maandiko. Samahani, ni Zaburi sura ya 71 mstari wa 19, tunapozungumzia sifa ya Mungu kama Mungu mwenye haki. Ule mstari wa 19 wa sura ya 71, Zaburi ya 71 unasema, na haki yako e Mungu imefika juu sana, wewe uliyefanya mambo makuu, e Mungu, ni nani aliye kama wewe?
Anasema sifa yako ya haki, yani haki yako e Mungu imefika juu sana. Na tunapozungumzia haki ya Mungu, tutasoma na maandiko mengine. Tunapomzungumzia Mungu kama Mungu wa haki, tunazungumzia kwamba yeye kimaadili na kitabia ni mwenye haki. He is ethical and moral. Ni Mungu ambaye maadili yake ni manyoofu. Hana njia zilizopindapinda, hana njia za kona kona, njia zake ni nyoofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 32 na mstari wa 4, Kumbukumbu la Torati sura ya 32 na mstari wa 4, nataka tusome hapo ili tuendelee kuitazama hii sifa ya Mungu ya haki. 32:4 Kumbukumbu la Torati, maandiko yanasema yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Naomba nirudie mstari huu. Anasema yeye mwamba, kazi yake yeye ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Huyu Mungu wetu ni mwenye haki katika matendo yake. He is just. He acts with justice. Yeye ni mwenye haki, anatenda kwa haki. Unaweza ukaendelea kusoma mwenyewe baadaye Danieli sura ya 4 mstari wa 37. Unaweza pia kusoma sura ya 15 ya kitabu cha Ufunuo mstari wa 3. Unaweza ukasoma pia sura ya 51 ya kitabu cha Isaya mstari wa 4 hadi wa 6, ambao unamzungumzia Mungu kwamba yeye ni mwenye haki na kwa hakika atabaki kuwa siku zote mwenye haki katika asili yake, katika tabia yake, kwa sababu haki ni nature yake, ni asili yake. Na tunapozungumzia haki ya Mungu tunazungumzia kweli. Tunasema hata kwenye ghadhabu yake yeye ni mwenye haki. Mahali fulani Paulo anasema hasira ya mwanadamu haitendi haki. Maanake ni kwamba hasira ya Mungu au ghadhabu ya Mungu inatenda haki. Maanake ni kwamba hata namna anavyojishughulisha na watu wake wanapokuwa wamemkosea, anafanya hivyo kwa haki. Ukisoma kwenye Kumbukumbu, sio Kumbukumbu, Mambo ya Nyakati wa Pili, pengine tupasome hapo. Mambo ya Nyakati, Second Chronicles. Ukisoma Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 19 na mstari wa 7. Yes. Chronicles, Second Chronicles. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 19 mstari wa 7 anasema hivi: basi sasa hofu ya Bwana na iwe juu yenu, angalieni mkaifanye, kwa maana kwa Bwana Mungu wetu hapana uovu, wala kujali nafsi za watu, wala kupokea zawadi. Ukisoma kwenye Biblia kwa tafsiri zingine inasema yeye hatazami sura za watu, yani he doesn't show favoritism, wala hapokei rushwa, hafanyi, hatekelezi wajibu wake hata kwenye hukumu kwa kutazama sura za watu ili ampendelee mmoja au kwa kupokea rushwa. Maana ni mwanadamu anaweza kufanya hivyo, lakini Mungu hafanyi hivyo, hapokei rushwa. Ina maana hata kwenye kuhukumu anahukumu kwa haki. Ndio maana inapofika mahali pa kutoa hukumu, hata kama anahukumu jamii kubwa ya wanadamu, Mungu huwa anatenga. Hawahukumu wenye haki kwa uovu wa waovu. Muovu anahukumiwa, mwenye haki anapata rehema. Ndio maana anasema kwenye Ezekiel sura ya 18 na kuendelea kwamba baba hata urithi, mwana hata urithi uovu wa babaye, wala baba hata hukumiwa kwa uovu wa mwanaye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwenye haki, na hata kwenye kuhukumu anahukumu kwa haki. Ndio maana wale ndugu zangu ambao, na nitakuja kulifundisha hapa hili somo wakati fulani, ndugu zangu ambao tunaamini kwamba mimi leo ninaweza nikawa ninateseka kwa sababu nimehukumiwa kwa ajili ya dhambi za baba yangu, kimsingi unachokuwa unakisema ni kwamba Mungu hana haki. Ana uwezo wa kunihukumu mimi kwa sababu baba yangu alikuwa ni mlevi. Ananihukumu mimi. Kunaweza kuwa na madhara, consequences. Hilo nitakuja kulizungumza wakati nitakapofundisha somo hili kuhusiana na laana za ukoo. Mara nyingi kuna mafundisho ambayo tunaweza tukayameza, lakini yanatuweka mahali au yanamweka Mungu mahali pa ajabu sana, pa kumfanya Mungu aonekane hana haki, kwa sababu ana uwezo wa kumhukumu mwanangu kwa dhambi zangu mimi. Lakini Mungu amejitangaza ya kwamba yeye ni Mungu wa haki. Hata kwenye kuhukumu anahukumu kwa haki, kwa sababu hii sifa ya Mungu ya haki imeungamanishwa sana na utakatifu wake. Ina maana asipohukumu kwa haki atakuwa pia amecheza na sifa yake ya utakatifu. He is a just God. He is a righteous God. Haki yake inaambatana sana na utakatifu wake. Na muda si mrefu nitakapokuwa nazungumza kuhusu pendo lake utanielewa vizuri. Sasa pengine niende kwanza kule kwenye pendo la Mungu, halafu nitarudi tena niungamanishe hizi sifa mbili, sifa ya haki ya Mungu na pendo lake. Sifa tunayoisoma tena siku ya leo kumhusu Mungu ni sifa ya upendo. God is love. Biblia inatufundisha kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8 kwamba Mungu ni upendo. Na hata kwenye Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 tumezoea sana kusoma mstari kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima. Kila amwaminie awe na uzima wa milele. Na hii inatuashiria kwamba pendo la Mungu ni linatokana na asili yake. Ule upendo ambao Mungu anauonyesha kwetu, when he demonstrates love, anapoonyesha pendo kwetu, anaonyesha kitu ambacho kinatoka moja kwa moja kwenye asili yake, kwa sababu yeye ni pendo, yeye ni upendo. Na upendo wa Mungu, au kama Mungu anayependa, aliyetupenda, wakati wote hatuwazii mabaya, hatutakii mabaya, hatukusudii mabaya. Siku zote anatuwazia mema kwa sababu ni Mungu anayetupenda. Siku zote anatuwazia mema kwa sababu ni Mungu anayetupenda. Huyu Mungu mmoja na wa kweli, huyu Mungu wa Biblia ni Mungu ambaye ni upendo. Hata nyakati tunapokuwa tukipitia katika nyakati ngumu, kwa sababu yeye ni Mungu aliyetupenda, anakuwepo kutujali na kututhamini. Kwenye Zaburi 33 mstari wa 22, naomba nisome hapo. Zaburi ni Zaburi 32 mstari wa 22. Mwandishi wa Zaburi akiwa anazungumzia kuhusu pendo la Mungu anasema your unfailing love. Ngoja nipasome hapo. Zaburi 32, samahani, Zaburi 33 na mstari wa 32. Zaburi 33 mstari wa 22 anasema, E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. May your unfailing love. Neno lililotumika fadhili hapa kwenye tafsiri ya Kiingereza anayoitumia hapa inasema love, unfailing love. Fadhili zako za milele. Anasema, E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. May your unfailing love be with us, Lord, even as we put our trust, our hope in you. Njia ya pekee na kubwa sana ambayo Mungu aliitumia katika kulionyesha pendo lake ni katika kumtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo aje msalabani kwa ajili ya kufa kwa ajili yetu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba sisi tuitwe wana wake, na ndivyo tulivyo. Tazameni ni pendo gani, pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba sisi tuitwe wana wake, na ndivyo tulivyo. Lakini hili limewezekana kwa sababu katika kutupenda amemtoa Yesu Kristo kuja kufanyika dhabihu ya dhambi zetu pale msalabani. Sasa naomba unipe nafasi nikuungamanishie sifa hizi mbili na namna ambavyo zimefanya kazi kwa Mungu. Sifa yake ya haki na sifa yake ya upendo. Nilisema mwanzoni kwamba sifa yake ya haki inaambatana sana na sifa yake ya utakatifu, kwamba kwa kuwa ni mtakatifu imempasa kutenda kwa haki sawasawa na vile ambavyo amejitambulisha. Amejitambulisha kuwa ni mtakatifu na amejitambulisha kuwa ni mwenye haki. Kwa sababu ni mwenye haki, ilibidi pale mwanadamu alipomtenda dhambi, alipomkosea, ilikuwa ni lazima aihukumu dhambi. Maana asingeihukumu dhambi, basi ile sifa yake ya kuwa Mungu mwenye haki ingepotea, isingefahamika, asingekuwa mkweli kwenye ile sifa yake ya mwenye haki, Mungu mwenye haki. Maana katika haki yake anatakiwa pia kuonyesha ghadhabu juu ya dhambi. Na ndio maana maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwamba ilibidi mtu ambaye ameishi katika dhambi, yeye hatima yake ni mauti ya milele. Na kwa sababu Mungu ni mwenye haki, ilikuwa ni lazima aihukumie dhambi. Lakini kumbuka, Mungu amejitangaza pia kuwa ni Mungu wa upendo. Yeye ni upendo na amempenda mwanadamu. Sasa ili kwa wakati mmoja aweze kuonyesha sifa yake ya haki, kuwa ni Mungu mwenye haki ambaye anaihukumia dhambi, lakini wakati huo huo aonyeshe pendo kwamba anampenda mwanadamu na hamtakii mabaya, hamtaki aangamie. Ilibidi Mungu atoe dhabihu ambayo ni Yesu Kristo, ili Yesu Kristo aje asimame kwa niaba ya mwanadamu mwenye dhambi, halafu yeye Mungu aihukumie dhambi kwa kumpiga Yesu. Yesu Kristo aonje mauti, afe msalabani kulipia gharama ya dhambi, aonje aipate ile mauti ambayo ilikuwa ilimpate mwanadamu ambaye ameishi katika dhambi. Haki na rehema za Mungu zikakutana msalabani, haki na pendo la Mungu, sifa yake ya kuwa Mungu mwenye haki ambaye haachi dhambi ikaenda pasipo kuadhibiwa, ambaye haachi uonevu ukatokea akaunyamazia, ambaye haachi kukawa akamtazama mwanadamu akasema huyu hapa kwa vile sura yake ni ya kibosi kidogo, ngoja nisimhukumu. Ili hilo lisitokee, akaleta dhabihu, akamleta Yesu Kristo, ili sasa ghadhabu yake imdondokee Yesu Kristo ambaye hana hatia. Mungu kwa wakati mmoja akawa ametimiza sifa yake ya Mungu mwenye haki kwa kuihukumia dhambi pale msalabani, na kwa wakati mmoja huo huo akawa ameitimiza sifa yake ya pendo kwa kumwonyesha mwanadamu pendo na kumsamehe dhambi pale msalabani. Mimi huwa nalitazama hivi, mwanadamu ni muovu, muasi, aliyemwasi Mungu. Mungu ni mtakatifu, na hawa wawili hawawezi kukutana. Mtakatifu sana na mwenye dhambi sana. Mahali pa msalaba Mungu akapatengeneza ili macho yake matakatifu sana yanapotazama pale msalabani, yakaitazama ile dhabihu, yakaitazama yakamtazama Yesu asiye na hatia, macho yake Mungu yaridhishwe na ile dhabihu pale, halafu ghadhabu yake idondokee pale, Mungu ajiridhishe kwamba ametenda haki kwa kuihukumia dhambi.
Wakati huo huo macho ya mwanadamu ambaye hawezi kumkaribia Mungu kwa sababu yeye ni muovu yatazame msalabani, yaione dhabihu ya Yesu Kristo na rehema iliyofanyika pale. Mungu na mwanadamu wanakutana hapo. Na ndio maana maandiko yanasema, kwa maana hakuna jina jingine tulilopewa limpasalo mwanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Kwa kuwa hiyo ndio dhabihu pekee ambayo Mungu ameiruhusu ikaenda msalabani ili atimize haki yake ya kuihukumia dhambi, na kwa wakati huo huo atimize pendo lake la kumsamehe mwanadamu. Usidanganyike. Mahali petu pa usalama ni kwenye msalaba, pale ambapo haki ya Mungu na pendo lake vimekutania na sisi tukapata msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu Mungu pia amejitambulisha kwamba ni Mungu wa kweli. God is truth. Yeye ni Mungu wa kweli. Unaweza ukasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Yeye ni kweli. He is the only true God. Na kwa sababu hiyo yeye ni msema kweli. Yeye ndiye kweli. Hata kwenye Injili ya Yohana 17:17 Yesu anapoomba pale anasema neno lako, anasema neno lako ndiyo kweli. Mungu hasemi uongo. Na kwa sababu hiyo hawezi kusema, sura ya 23 mstari wa 19 kitabu cha Hesabu, Hesabu 23:19 anasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. He will never lie. Manake ni nini watu wa Mungu? Manake ni kwamba anaweza kuaminiwa. Anaweza kuaminiwa. Maana hasemi uongo. Anaweza kuaminiwa. Lakini neno kubwa sana ambalo nitamani kulisema leo, tuondoke nayo leo, ni vile ambavyo kwa kuwa Mungu ni mwenye haki, mwenye kuhukumia adhabu, lakini pia ni Mungu mwenye pendo, mwenye kusamehe dhambi, tuna mahali pa kukimbilia katika uovu wetu, tuna mahali pa kuangalia, msalabani pa Yesu. Hata wewe ambaye hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una nafasi ya kufanya hivyo, kwa sababu dhambi yako imelipiwa gharama pale msalabani. Haki ya Mungu imeihukumia dhambi msalabani, na kwa namna hiyo ameonyesha pendo kwako ili wewe upate uzima. Na alipofanya hivyo, kwa sababu yeye ni mkweli, ameendelea kulishika hilo na kulileta kwetu kama kweli ambayo tunaweza kuiishi, kwamba tumesamehewa dhambi, tunamwishia Mungu ambaye yeye katika haki yake na katika pendo lake ametuweka huru. Usiishi maisha ya mateso na usiishi maisha ya hukumu na hatia siku zote, wakati unajua kwamba yupo Mungu ambaye katika haki yake amekulipia gharama kupitia Yesu Kristo msalabani. Unaweza ukachagua kumfuata yeye. Na wewe ambaye umemwamini Yesu, usipoteze mwelekeo. Usipoteze mwelekeo. Tuna mahali tuliposhikilia, mahali pa msalaba, mahali ambapo haki ya huyu Mungu wa kweli na pendo la huyu Mungu wa kweli vilikutana, tukapata msamaha, tukawa hivi tulivyo. We can trust him. Tunaweza kumwamini na kumpenda na kumwishia Mungu wa milele. Nina kukaribisha katika kipindi chetu kijacho. Mahali hapa tutaendelea kumjifunza huyu Mungu wa kweli na wa pekee tunayemwamini. Unipe nafasi nimshukuru Mungu. Baba, asante tena, tumekusikia. Tumejua jinsi ambavyo pendo lako ni kuu sana kwetu. Tumejua ya kwamba wewe ni Mungu wa haki. Katika haki yako tumejua ya kwamba wewe una unyoofu, na kwa sababu hiyo haufanyi lolote kwa kutazama uso wa mwanadamu, hadhi ya mwanadamu, lakini wote unatutreat, unatujali na kutuangalia kama watu sawa mbele yako, kwa sababu wewe ni Mungu wa haki. Lakini zaidi sana tumejifunza ya kwamba hata katika ghadhabu yako unahukumu kwa haki, na katika kuhukumu kwa haki umemtoa Yesu Kristo msalabani, akahukumiwa yeye kwa niaba yetu, ili wewe ulidhihirishe pendo lako kwetu. Basi Mungu, tupe neema ya kuishi sawasawa na vile ambavyo umetuitia, maisha ya uchaji, ya kuheshimu ile dhabihu uliyoitoa, ili sisi tuweze kulionja pendo lako. Tunakushukuru kwa kusema nasi. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amen.